Akina mama wamehimizwa kutilia mkazo kuwanyonyesha watoto wao kwa miezi 6 ya kwanza baada ya kuzaliwa. Wakizungumza katika warsha ya kuwafunza kina mama jinsi ya kunyonyesha katika hospitali ya MP Shah, madaktari wamesisitiza umuhimu wa maziwa ya mama, wakisema ndio njia bora ya kuhakikisha afya na ustawi wa mtoto. Walitoa wito kwa akina mama kuanza kunyonyesha ndani ya saa 1 baada ya kujifungua, huku jamii ikihimizwa kuweka mazingira mwafaka nyumbani na hata kazini. Kenya inaadhimisha wiki ya kimataifa ya kunyonyesha kuanzia tarehe 1 hadi 7 Agosti. Kauli mbiu mwaka huu ni unyonyeshaji ni msingi wa maisha endelevu.
Mothers face many challenges when they are breastfeeding. One of the challenge could be she could be a first-time mother, so it's something new that she's learning. HIV mothers usually are screened during the antenatal period, so by the time they're coming in for delivery, they already are aware of their status. Baby system, once they are born, the system is not fully developed to digest hard foods. So breast milk is very easy to digest for the newborns.
The more you breastfeed, the more the amount of, due to supply and demand, the more the milk increases.
I'm able how to handle the baby, how to wash the baby, how to breastfeed the baby.